Karibu katika simulizi fupi iitwayo Mdhambi. Mtunzi ni Xavery Luoga. Nambari zake za simu ni 06 72 49 39 94. Ikisimuliwa kwako na mimi msimuliaji wako Epiphany Laurent almaarufu kama Phany. Nambari zangu za simu ni 0687 32 77 27. Mimi ni mzima wa maneno, lakini sio afya. Hakuna ushirikiano kati ya moyo na viungo vingine vya mwili. Natumai katika nungwe ya kufaidi uhai ambao bila shaka ni sadaka kwa kila mwenye pumzi. Ni sadaka tu. Baada ya kumaliza kutoa mizigo yangu chini, na kuomba nipate japo theluthi ya maji katika kikombe cha chai, chochote karibu yako, chochote tu. Nipe tu. Nipe tu, usikitazame kama ni kisafi au la. Baada ya hapo, nipe ruhusa sasa ya kushusha pumzi zangu chini na kuzipandisha polepole. Hapo mikono itapata nafasi ya kutulia kwa kutoa mzigo taratibu bila bugdha wala fedhea. Usishangae. Usishangae nafuta jasho kwa mkono wa kushoto. Nina sababu Sally. Ninayo sababu. Sababu kubwa tu ambayo hata nikitumia peni na karatasi siwezi maliza. Siwezi. Natamani ningekuwepo kipindi cha sayansi na teknolojia ili yote mazito na marefu niyafanyie wepesi. Niyafanyie wepesi. Pia niyafanyie ufupisho ili uyapate kwa urahisi. Ungeyapata Sally. Ungeyapata tena kwa urahisi kabisa. Sally, kwa nini bado tu unajiuliza? Kwa nini? Mkono wa kushoto? Unakosea bwana. Mbona jibu unalo? Jibu unalo Sally. Ni maisha tu yanachanganya. Ni maisha tu mamangu. Ni maisha yanachanganya hadi kushoto kunakuwa rahisi kuliko kulia. Kitu kingine, usisumbuke hata kuosha sufuria ili kumpikia mgeni ambaye unamchukia kupita neno. Na kuchukia. Hapana. Hapana, usipike. Usipike Sally. Nimekula nyuma ya safari. Nimekula. Sally. Nisikuchoshe sana. Nisikuchoshe kuhusu kuja kwangu, kwani mbio zangu hazikutaka kukatisha katika moja ya chochoro ya mtaa wako. Lakini moyo wangu, moyo wangu Sally, moyo wangu umeona aibu na miguu ikaunga tela, huku mdomo ukiropoka kwa haraka. Na wacha iwe. Sijategemea kukupoteza Sally, na wala sikutegemea kukukosa. Sikutegemea Sally. Nadhani ulikuwa moja ya shahidi. Ulikuwa moja ya shahidi namba 2 siku ile nilipokuja kukuchumbia. Niliapa mbele ya kaka zako wakorofi. Niliapa Sally. Niliapa mbele ya kaka zako wakorofi kuwa na hakika nakupenda. Niliapa. Sally, hapa nimepita tu japo kidogo nikuone na nitubu dhambi yangu ya ukweli kwako. Sikukukimbia. Sikukukimbia Sally wangu. Ila nilijikimbia mimi mwenyewe kwa hamasa marafiki wapuuzi wakanipoteza. Nilijua jijini Dar es Salaam ndio sehemu pekee duniani ambapo kitu pesa hupatikana. La hasha. Kumbe ni sehemu tu ambako neno pesa huzungumzwa kwa kina. Si kila mja aliyopo huweza kuzishika. Ni uongo tu Sally. Pumbavu mimi. Sitaki. Sitaki nikusimulie. Kwani roho yangu inaniuma sana mimi. Roho inanisuta pia. Kwa nini nilikubali kuhangaika kwa Kwa nini nilikubali kuhangaika kwa kutoroka usiku wa manane? Kwa nini lakini? Kwa nini? Kwa nini nilipata tabu kurundikwa kama viroba vya ngano ndani ya magari makubwa kisa ujinga wa kufika Dar es Salaam? Kwa nini Sally? Kwa nini nilikubali kutapeliwa hata ile pesa niliyodhani nitajikimu wakati zoezi la kutafuta malazi linaendelea? Kwa nini? Why? Sally, digrii yangu ya maisha nilipeleka wapi mimi? Nilipeleka wapi? Hadi kujiingiza katika michezo ya dhihaka na udhalilishaji kama hii. Ah, sorry, sorry, sorry Sally. Sijaja kukutia simanzi moyoni, lakini kwa niaba ya watoto hawa ni waonao, bora kusema tu, bora niseme Sally. Na natumai pasi na shaka kuwa hawa watatu ni waonao si watoto wangu wa damu, sio wa kwangu, kwa sababu nilikuacha angali mjamzito wa mtoto mmoja, mtoto mmoja tu. Na hata kama ingekuwa ni mapacha, hata kama wangekuwa mapacha, wasingeweza kufika wanne. Ona, wako wanne. By the way, wacha mimi niende, wacha niende Sally, na hakika Mungu atanisamehe kwa kutoa mzigo wa maneno kwako. Hili jambo limenisumbua mno, limenisumbua sana Sally. Na kama ningekufa bado lipo moyoni pasi ya kukueleza, basi huko niendako ningekuwa mwandishi mpotoshaji, ningekuwa mpotoshaji, hasa kwa kuongelea vitu ambavyo hakika nilivitenda pasi msamaha. Najua unanichukia, najua unanichukia na huwezi sema lolote, huwezi ficha, sababu hata uso wako unaonekana, hizo ndito unavyokunja ukiniangalia, naona unanichukia sana. Lakini umeonja kuona japo sura yangu, na kuhakikishia Sally, nikizikanyaga hatua japo tatu toka nilipo, hakika hatutaonana tena. Bora niishie panipendezapo mimi mdhambi nisiye na haya. Bora nikafie mbele tu huko mimi mdhambi nisiyekuwa hata na haya machoni. Kitu cha mwisho Sally, ni kuombe tu uwe mvumilivu katika maisha yako. Haijalishi nani na kwa nini anaishi kama mimi, lakini nakupa hakika kuwa halitojirudia hili. Tulia na mumeo, tunza familia yako Sally. Siku zote nitakuombea kwa Mungu upate mzazi mwingine mzuri, upate mzazi mwenzako mzuri ambaye hatakuwa mjinga, mpumbavu, mpotofu wa fikra kama mimi jinsi nilivyokuwa nimedanganywa kwenda Dar es Salaam na kukutelekeza ukiwa na mwanangu ambaye yuko tumboni. Najutia sana Sally. Najua hatutaonana, ili hali moyo wangu ungali nakupenda sana. Naomba niende sasa. Na huu ndio mwisho wa simulizi fupi iitwayo Mdhambi. Ujumbe: si kila tatizo ni la kukimbiwa, kwa maana matatizo na changamoto vyote vimezaliwa kwa lengo la kukamilisha kitu kiitwacho maisha. Maisha ni mchanganyiko wa kila